I'm Joseph Akandwanaho, a Ugandan by nationality. We have won our game. We have won our finals against a very big club in Africa, Simba. And I thank God for today's goal. I scored the winning goal for my team, Mlandege, and finally we won the trophy. For Zanzibar, yeah, it's very nice, very good. Yeah, opinion, soccer of Zanzibar is growing. They have good facilities. They are improving. I think in few years it will be very nice. Of course, I dedicate to my mom, dad, everyone there in Uganda, and mostly our dear fans who came to support us here. Yeah, I promise them we are going to keep winning games. That's what I can promise them. Welcome.
Kwa jina naitwa Abdallah Said Ali. Mchezo umemalizika na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa mabingwa. Na mchezo nafikiri mliuona ulikuwa mgumu kwa sababu ni fainali. Hakuna fainali nyepesi. Lazima upambane ndio upate ubingwa.
Nini ambacho mmewazidi Simba?
Ni kuwaheshimu tu. Tumewaheshimu, tumefuata maelekezo ya mwalimu na mwisho wa siku mifumo yetu ndio kama umeiona tumefanikiwa.
Tumeona Mwali Ali kwamba ni wao watashinda vyovyote vile, lakini hatimaye imefika nyinyi ndio mmeshinda katika mchezo.
Tambo za nje kila mtu anaweza kuongea yake, wanashinda wanashinda wanashinda, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa kiwanjani hapa. Ndio kama ulivyoona wao wametamba nje, sisi tumetamba uwanjani. Mwisho wa siku sisi ndio mabingwa.
Ushindi huu unatoa ishara gani kwa soka la Zanzibar?
Ushindi huu unatoa ishara kuwa Zanzibar tunaweza. Tukiwezeshwa tunaweza.
Na kwa upande wako binafsi kuna tetesi kwamba huenda ukatimkia katika klabu moja wapo ligi kuu ya Tanzania bara, hiyo likoje?
Ni kweli. Hii ndio ilikuwa mechi yangu ya mwisho na ikifika muda mtaona sehemu niliyotimkia.
Tudodose kidogo.
Ikifika muda mtaona tu. Msiwe na haraka.
Watu wakutegemea ukiwa Tanzania bara.
Wategemee inshallah.